Kenyans turned up in their numbers at the Nyayo National Stadium to celebrate 62 years since Kenya gained independence from colonialists. Many were keen on the president's speech, enumerating how he will steer the country forward economically.
Development, we appreciate we've seen roads, we've seen airports. I guess today it was tourism. You should open up more channels for tourism so that Kenyans can get jobs in our tourist entities. Insecurity issue, I urge our president to look so much in that because there are so many insecurities, especially in our country.
Wiki ambazo zimepita tumemwona akifanya launching ya barabara kadhaa, na amesisitiza ya kwamba barabara hizi zitakuwa zinarahisisha kazi, zitakuwa zinapatia vijana kazi, kazi ile ya mkono wa vijana watakuwa wanafanya. Amesema ya kwamba walimu wataajiriwa, sio tu kusema, lakini tunaomba ya kwamba itendeke jinsi ilivyosema ya kwamba waajiriwe, si tu kwa wakati fulani ama tunasema contract, wapewe permanent and pensionable job opportunity for our teachers.
Hata nimefurahia akisema ya kwamba barabara yetu ya Malaba inaenda kukamilika kulingana na msongamano ambao umekuwa hapa awali, hautakuwepo tena.
First generation of our men walituletea independence. The second generation of our men walituletea multipartyism. And so it's upon this generation right now to let economic freedom to the nation.